Vijana alafu na wahurumia aliyokuwa nakutana nao. Unakutana naye pale. Alafu ukimwangalia yuko vizuri, maisha yake yako vizuri. Yaani si unasema kabisa hii nimeangukia, nimeokota embe dodo bila kulihangaikia hata kulichungua, hili ni embe dodo. Kwa hiyo hapa nishikilie vizuri. Kumbe ndani yake mauti inakuita kijana. Unaingia kwenye hayo mahusiano. Mwenzako yeye yuko anatafuta, na naogopa mtu anayetafuta. Unajua kama ni binti yeye, kwa sababu alikuwa ni binti, angoje atafutwe. Anatengeneza mazingira ya kuhakikisha kama ni ndege kaingia kwenye mtego. Umeelewa vizuri? Manake si yuko anajua ana tatizo na anatafuta ufumbuzi wa tatizo. Kama ni mganga sitamwambia nenda kajaribu. Sasa kama akajaribu, itabidi akae mkao wa mtu kumuingiza kwenye 18. Kwa hiyo ikako namna hiyo, vijana walikuruka sana, kila anaingia anakufa. Akagundua kumbe tatizo bado liko pale pale. Hata baada ya huyu mtu kufa, tatizo liko pale pale. Sasa wakati Mungu ananisemesha kuhusiana na ujumbe, akaniambia hivi: viko vifungo, yako magonjwa, yako matamshi yaliyotamkwa. Watu wengine waliokutamkia walishakufa, wengine wako hai ni miaka na miaka, kwa sababu waliwekwa wasimamizi kwenye hicho kifungo. Ndio maana mpaka leo hii bado kuna mtu, bado kuna watu wanateseka kabisa kwenye maisha yao. Mungu akaniambia, simama na ujumbe huu, uliambia kanisa na wanangu wote ambao wako kwenye vifungo, wako kwenye vifungo leo hii ama ndani ya wiki hii, nitasimama na ujumbe wa kuangamiza wasimamizi wote waliowekwa kukutesa kwenye maisha yako. Manake ukiuelewa ujumbe huu, Mungu atafanya kitu na wale wasimamizi walioachiliwa kwenye maisha yako ni lazima wakuachie na mtu uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Kama ungenielewa ungesema ni majira ya kwangu ya wasimamizi waliowekwa kwenye maisha ya kwangu kuniachia na mimi kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa nikirudi kwenye andiko ambalo nimelisoma hapa, tunaona wana wa Israeli walikuwa kwenye nchi ya utumwa ile ya Misri. Biblia inatuambia kwamba akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Yusufu, kumbuka, alikuwa ni waziri kwenye ile nchi. Maanake alipokuwa kwenye ile nchi, waziri alikuwa ni mtu anayetegemewa. Na kwa sababu pia wana wa Israeli walikuwa kwenye ile taifa, maanake Yusufu kuwa katika uongozi, katika utawala, kwao ilikuwa nafuu sana. Maanake Farao aliyemweka, mtawala aliyemweka, mkuu wa nchi kipindi hicho, kama leo unaposema mkuu wa nchi, manake ni rais wa nchi, aliyemweka naye alikuwepo. Biblia inasema hivi. Lakini majira alipofika, Yusufu alifariki, akaondoka, mwisho wake ukafika. Biblia inasema akainuka Farao asiyekuwa akimfahamu Yusufu. Lakini hapa unaanza kuona ni hila za adui. Jana nikakufundisha somo moja, roho za kusahaulika. Haiwezekani mtu awe mtawala kwenye taifa, historia yake isiwepo, eti mtawala mwingine aje asitambue historia ya aliyekuwepo. Hii haiwezekani, hii haijawahi kutokea. Kwa hiyo ni hila tu. Haiwezekani leo atokee mtawala eti asijue alikuwepo mwasisi wa taifa hili la Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Haipo. Hata kama leo utazaa mtoto Akikuwa atasoma habari za Nyerere, atasoma habari za Mwinyi, atasoma habari za Mkapa, atasoma habari za hayati Magufuli, atasoma habari za rais aliyopo sasa hivi Samia, ataelewa watawala wote waliomtangulia kabla yake. Kwa hiyo inaposema ya kwamba eti akatokea Farao asiyemjua Yusufu, hii kwenye akili ya kawaida haikai sawa sawa. Ndio maana naanza kukuambia ziko roho zinazotenda kuhakikisha historia ya mtu inasaulika, kuhakikisha mazuri ya mtu yanasaulika, kumbukumbu lake linatoweka. Maana yake kwenye taifa la Misri hizi roho zilikuwepo ambazo zilikuwa zinatenda, maana yake kufuta kumbukumbu la mtu fulani fulani. Lakini kama mtu ulisimama na Mungu sawa sawa, hakuna mtu yoyote anaweza kusimama kufuta kumbukumbu la mtu aliyekuwepo. Ndio maana leo tunajifunza kwa habari za Yusufu aliyekuwepo, aliyetenda mambo makubwa kipindi hicho. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Farao akainuka, na huyu Farao akaja na ajenda mpya. Ajenda hii sio ya kimungu, ajenda hii ni ya kuzimu. Na tukimsoma hapa Farao, yani mweke kabisa ni shetani ndiyo ambalo limekaa kwenye nafasi hiyo. Utendaji wake ni shetani kabisa, mwenye mamlaka yake, mwenye nguvu zake. Akaibuka na ajenda ya kusema hivi, hawa watu wanaongezeka, hawa watu wanaongezeka. Sasa kama wanaongezeka, tutafute namna tena kwa akili ya juu, tuanze kuwatesa, tuanze kuwatesa ili wasiongezeke. Moja ya kitu walichokiamua, kwanza ni mtoto wa kiume anapozaliwa auawe, ila mtoto wa kike akizaliwa yeye aishi. Kwa nini mtoto wa kiume auawe na kwa nini mtoto wa kike aishi? Kwa nini? Kwa sababu binti anapoolewa, akiolewa na Misri, manake wakizaa naye watoto watakaozaliwa hawataitwa Waebrania, hawataitwa Waisraeli, ila wataitwa Wamisri. Kwa hiyo kumwacha mwanamke ni kufanya sisi tuongezeke, ni kufanya hawa kuwaoa, kuwabadilisha, kuwaleta kwenye miungu ya kwetu, kuwaingiza huku kutoka kwa Mungu wao aliye hai. Kwa hiyo ilikuwa ni ajenda ya kwamba kuhakikisha watoto wa kike wanaishi, alafu na kama wanaishi, maana yake waolewe na Wamisri. Bwana apewe sifa sana, kwa sababu watoto wa kiume wakizaliwa wauawe. Sasa kama wanauawa watoto wa kiume, hawa watoto wa kike nani atakayewaoa? Waebrania hawapo, Waisraeli hawapo. Sasa si Wamisri waanze kujinyakulia, maana waanze kuwachukua. Ndio kama leo hizi ajenda zipo, kuna dini fulani fulani, yani zinahakikisha zinafanya mpango kuwaoa watoto wa kike kwa dini fulani fulani, ili kuwaleta huku, ili kukuza imani yetu, ili tuwe wengi zaidi. Kwa hii ilikuwa ni ajenda. Ajenda ya nani? Ajenda ya Farao kwenye taifa lile kipindi hicho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo wakaambiwa wauguzi, hakikisheni hawa Waisraeli wanapokwenda kujifungua, akizaliwa mtoto akapewa jina, mtoto mwanaume, mkaona malizeni, malizeni kabisa. Yaani maana yake muwe na lugha nzuri kwamba hapo kweli ujifungua mtoto mwanaume, lakini Bwana Mungu kampenda zaidi. Sio kweli. Wewe na lugha ya kuambia hawa wanapowazalisha, wakaandaliwa wazalishaji wakapewa sehemu, lakini Bwana mpango wa Mungu ulivyo, shetani akipanga ajenda yake na Mungu anatengeneza njia ya kumkomboa mtu aliyekusudia. Hawa wakunga walikuwa ni watu wenye hofu ya Mungu. Walipoambiwa lile jambo hakuweza kulitekeleza. Kwa hiyo walikuwa wakiruhusu watu wanazaliwa, Alafu hawafanyi lile agizo waliloambiwa na kuhakikisha unaua. Bwana apewe sifa sana. Unaua. Kwa maana nyingine, kwa maana nyingine, kwa maana nyingine, kumbe Biblia Bwana haijaacha chochote. Farao ambaye ni shetani ndiye aliyekuja na mpango, uzazi wa mpango, ila Mungu hakuwa na huo mpango, ila mpango huu ulitoka kwa Farao. Ndio picha tunaanza kulionea hapa. Alikuja na mpango huo, ila sio mpango wa Mungu. Biblia haijaacha chochote. Ukisoma na kuelewa, unaanza kuelewa hizi ni hila za shetani. Ngoma ilitokea hapa kwamba waminye hapa, wanazana sana hawa watu, wanaongezeka, tunawapunguziaje? Tunaminyaminya na minyaminya kuwapunguza. Ndio dunia ilivyo hata kwa sasa hivi, watu wanaminywa minywa, lakini unaminywa kwa namna ile umekubali kwa hiari yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo jambo jingine akasema hawa watu Bwana, tuhakikishe tunawafanyisha kazi sana, kazi sana. Kwa nini? Kazi zenye mateso, ili tuwapunguze, ili wachoke, ili waugue kabisa. Ni mwanzo mwisho, kazi za michoko zaidi. Lakini Biblia inasema kwamba wakati wanafanyisha kazi za kuwachosha, kadri mateso yalivyokuwa ndivyo ambavyo Mungu alizidi kuwazidisha kwenye maisha yao. Mimi naiona hiyo. Kadri adui anavyopanga ubaya kwenye maisha yako, anavyopanga kumaliza, maana umesimama una Bwana, ndivyo ambavyo ataona hatua zako zinazidi. Anaharibu hatua moja, Mungu anakupa hatua 100 zaidi za kwenda mbele. Anapunguza hatua zako, lakini anapunguza hatua mbili, Mungu anakupa hatua 20 zaidi. Anafikiri kukumaliza, lakini anashangaa ndivyo ambavyo unazidi kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Sio kuna watu wananielewa? Wakawekwa wasimamizi ili kuhakikisha wana wa Israeli hawaongezeki kwenye lile taifa, ili kuhakikisha wana wa Israeli wanateseka. Wakawekwa wasimamizi wa kusimamia kile kilichotamkwa na mfalme, kile kilichotamkwa na rais ambaye ni Farao wa kipindi hicho. Wakawekwa wasimamizi. Kumbe jambo lolote linapoachiliwa kwenye maisha ya mtu, wako wasimamizi walioachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, waliolishwa sadaka za damu ya wanyama, damu za wanadamu, rabasika, na kile kifungo kikawekwa aidha kwenye uzao wenu, kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu. Na ndio maana ukiangalia, ukianza babu, babu naye aliwahi kuwa na maisha hayo, aliwahi kuwa hivi, aliwahi kuugua hivi. Kwa nini alipotoka baba naye akawa hivyo? Rabashika, wako wasimamizi wanaosimamia aina ya ugonjwa ama aina ya kifungo kilichoachiliwa ndani ya mtu. Bwana apewe sifa sana. Ndipo ambapo Mungu ameniambia ya kwamba njoo na ujumbe huu mwanangu, ili kuangamiza wasimamizi wote waliowekwa kukutesa kwenye maisha yako, kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wamewekwa wasimamizi kwenye ulimwengu wa roho, wamewekwa ili kuhakikisha mtu apigi hatua. Hebu angalia huyu binti, maana yake amewekewa wasimamizi. Hawa wasimamizi, aliyeweka agano hilo kashakufa, lakini yeye yu hai, anaendelea kuteswa na agano ambalo liliwekwa na mtu mwingine wakati yeye kashakufa, lakini wasimamizi wa hilo agano wapo, wanaishi, akaendelea kuteseka kwenye hali hiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Unaanza kuona Tatizo ulilo nalo lina chanzo mahali ambapo linatokea, na kama lina chanzo, inawezekana liliwekewa mpaka muda wa kuwa ndani ya mtu. Inawezekana kabisa limetamkwa ni maisha yake yote, ataishi na tatizo hili mpaka uhai wake unapofikia mwisho, atateswa na jambo hili. Manake limeachiliwa na wakaachiliwa wasimamizi wa kuhakikisha wanasimamia kile ambacho kimetamkwa kutoka kwenye madhabahu, aidha za ukoo, za familia, madhabahu za mateso kwenye maeneo na maeneo. Adui mtu anayekuinukia anaweza akatamka kitu kwenye maisha kwako. Wana wa Israeli hawakuwa na kosa, walikuwa watiifu kwenye ile taifa, walikuwa wakifanya kazi wanazoambiwa, lakini Biblia inatuambia ile kuongezeka kwao, ile kufanikiwa kwao kwenye ile nchi, Farao aliona kabisa hawa watu tukiwaacha wanaofanikiwa hivi, pengine wana wa Israeli wanafanikiwa zaidi hata ya Wamisri wenyewe, zaidi hata ya Wamisri wenyewe. Ni watu waliofanikiwa. Sasa tunafanyaje? Maana wanaweza kutupokonya taifa letu. Tuwapunguze, tusiwazidishe, tusiwaache waongezeke, tuwapunguze. Zikawekwa hesabu kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaweza ukakutana kwenye familia, hivi vitu vipo, na sisi wachungaji unakutana na vitu vingi. Mtu mmoja akaniambia, kwenye familia yetu sisi, inapotokea mtu ameanza kupata tu yale mafanikio kwenye maisha, yani angalau tumeanza kumwangalia huyu bwana anaweza akawa kimbilio kwa wengine. Ukiwa na shida angalau unaweza ukaenda kwake akakusaidia. Mtu mmoja akaniambia kwenye familia yetu, mtu kainuka akajenga shule, alikuwa anafanya biashara hizi, Mungu kamuinua akafanikisha biashara yake, akajenga shule. Alipojenga shule, tena hizi shule za kisasa za kulipia, akajenga shule hii, shule ya msingi, akajenga na ya sekondari. Bwana akatuambia kama ukoo, kwenye vikao vya familia vile vya ukoo, kwamba atakuwa kila mwaka anachukua watoto kadhaa kadhaa kutoka kwenye ukoo, maana yake asaidie ukoo wapatikane wasomi ambao watakuwa wanaingia mule bila kulipia. Maana yake kama mzazi utachangia tu gharama za mtoto, uniform na nini, lakini ada mimi najitoa. Kwa nini? Mungu amenifanikisha. Sasa nitachukua watoto kutoka kwenye ukoo, angalau tusaidizane, tuwaweke pale shuleni wasome. Kila mwaka nitafanya hivyo, nitafanya hivyo. Lakini unaambiwa huyu mtu kweli alianza kufanya hivyo. Na Waswahili wanasemaga eti wema hawadumu. Lakini haya mambo nayo sio ya kuyakubali. Bwana apewe sifa sana. Hii ni misemo ya wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ghafla anasema huyu mtu aliugua akafa. Alipokufa, wengine watoto waliopelekwa pale, wazazi wao hawana uwezo wa kusema atamchukua mtoto ampeleke sehemu. Lakini kumbuka huyu bwana alikuwa na mke, alikuwa na watoto. Timbwili likaanzia kwenye mali. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu mwanamke yupo na watoto wapo. Mahakama ikapitisha msimamizi wa mirathi ni mke wa marehemu. Aha. Kwa hiyo wakasema hii imekaa sawa sawa. Kwa hiyo zile shule mimi sawa sawa. Na yale magari magari ni mimi sawa sawa. Sasa ninaingia kuwa mkurugenzi mtendaji kwenye shule. Ninaanza na kuchukua majipu. Mume wangu aliweka ndugu zake kwenye hii shule kusomesha. Naandika barua kwa wazazi wao, utawala umebadilika, aliyekuwepo ameondoka, sasa hivi nimebaki mimi, lazima mlipe ada, lazima mlipe ada.
Ulipi ada, chukua mtoto wako. Baada ya mume kufariki, mke wa marehemu anatoa waraka kwa ndugu wa marehemu, kama ulipi ada kama wengine, chukua mtoto wako ujue utakapompeleka. Hebu fikiria, mtoto hukuomba apelekwe pale, ndugu yako kaja akamchukua, na wewe hauna uwezo wa kumsomesha shule za private milioni na huwezi. Wewe unaambiwa ada. Watu walienda wakatoa watoto wao. Tena hata wale wenye uwezo wa kulipia walisema hivi, hatuwezi kulipia. Walitoa watoto wao wakawapeleka shule zingine za kulipia, wakawaweka huko. Maana nyingine, mahusiano na familia hii upande wa alipokuwa ameolewa yalikufa. Mama huyu akasimama na familia yake kuendesha mali zile zilizoachwa kama msimamizi mkuu, lakini unaambiwa zilianza kupukutika moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, na shule ikaanza kumshinda kuiendesha. Ilivyomshinda kuanza kuendesha, akawaambia wale ndugu, sasa jamani, simwalete tu wale watoto, leteni tu watoto wenu muendelee. Ndugu wenyewe akasema zilipendwa, hiyo ishapita, hatuwezi, wewe endelea. Historia yule mama hakumaliza vizuri, mali ziliondoka, lakini nirudi kwa huyu baba, familia yao, kila anapotokea mtu ambaye anaanza kupanda kimaisha, hachukui raundi, anakufa. Achukui raundi, anaondoka, anakufa. Sasa wanajiuliza tatizo nini? Kumbe kuna vitu vilivyotamkwa kwenye ulimwengu kwamba uzao huu wa fulani bin fulani hakuna mtu atakayetokea. Mtu akipanda tu lazima adondoke, asibaki kuwa huru. Yametamkwa hivyo na watu wametoa sadaka zao. Kwa hiyo hakuna mwenye hauwezi, hakuna anayepanda zaidi. Bwana pesa sana. Wakaelewa ni tatizo. Wako walioelewa ni tatizo, wakaamua kuokoka, wakaamua kumtafuta Mungu wa kweli, wakaokoka. Na Mungu alipowaokoa, wako waliofanikiwa mpaka leo wapo, hawajawahi kutoa hicho kisanga. Kwa unaanza kuona kumbe ni agano liliopo kabisa kwenye maisha ya mtu, kwenye maisha ya mtu. Unakuta mtu anainuka lakini haendi mbali, anadondoka. Bwana apewe sifa sana. Na hichi ninachokuambia, mmoja wapo wa familia hiyo, mwingine ni mtumishi wa Mungu mkubwa tu, ni askofu na ana mafanikio makubwa sana. Alitoka kwenye mtego huo ambao uliwekwa ndani ya familia, ndani ya ukoo, kwamba anapotokea tu mtu anainuka lazima adondoke. Unaanza kuona wako wasimamizi wa kichawi, wako wasimamizi wanaoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho ili kuhakikisha mtu apigi hatua. Kwa ujumbe huu na kwa neno hili la msingi ambalo naliweka kwako, ambalo tutaendelea nao kuanzia siku ya leo mpaka siku ya kesho Ijumaa mpaka Jumapili, liko jambo litakwenda kutokea kwenye maisha yako. Na haya mambo mimi nikwambia kibibilia yapo. Mchungaji unasema, na mtu ukiwekwa kwenye mateso ya namna hii, wako watu wanaohamishwa kwenye nyumba zao. Mtu unaweza kukuta kabisa anahangaika na mke wake toka mwanzo, analala chini, wanafanikiwa, Lakini akishafanikiwa hakai tena kwake. Anakuwa ni mtu leo yuko pale, kesho yuko pale. Kwa nini? Aliandikiwa awe mtu asiyekuwa na makao. Na wengine wanahangaika, wanajenga nyumba, lakini akishamaliza anaweza kukaa mwezi mmoja. Wengine hakai hata mwezi mmoja. Aliandikiwa asimiliki kitu, anaipiga mnada, anaiuza. Tena anatokea mtu anakupa dau zuri. Mfano umejenga nyumba hata ya milioni 30, mtu anatokea anakuambia nikupe 50. Kweli anakupa 50, unasema 50 akinipa nitajenga tena 30, 20 faida, nitafanya mambo fulani. Kumbe ni michoro ya kichawi, michoro ya kuzimu. Uliandikiwa usimiliki, unakamata 50, yanatokea matatizo yanaitwa 60,000 zaidi ya ile hela yako. Ile hela unaipiga na bado unaingia kwenye madeni. Kwa nini? Uliandikiwa sio mtu wa kumiliki, sio mtu wa kupata. Mungu ananifunulia haya mambo, ni lazima tuweze kuyashughulikia kwenye maisha yetu, yaondoke kwenye maisha ya utumishi tulio nao. Chochote kilichoamriwa kwenye maisha kwako kisifanikiwe, basi Mungu akifanikishe katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja ungekuwa unanielewa, ungesema hii iwe kwangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Viko hivyo vitu vimeachiliwa kabisa kwenye maisha ya watu. Mtu anakuwa hana makao, anafanya jambo hapa, alimaliza, anaondoka, hana makao, hajaruhusiwa. Bwana pesa sana. Imetamkwa kwenye ulimwengu hivyo. Wengine wanakuta wamerithishwa vitu vya ajabu, kwamba kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu wamekuwepo washika madawa, wamekuwepo waganga, wamekuwepo wachawi. Na wachawi huwa wanaweka maagano kwamba aidha kwenye uzao wako, wanangu mtakaowazaa lazima atokee mtu atakayelisi mambo yako, na huyo mtoto wangu atakayelisi mambo yako, uzao wa kwake atakaozaa, atokee mtu atakayelisi mambo yako. Kwa hiyo hili ni agano endelevu, litakuwa hivyo na hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mtu mmoja akaniambia hivi, kanisimulia jambo hili moja, akaniambia kwetu bwana, uchawi upo, na uchawi huu, mikoba hii inapofika mtu alisishwa, huwa kuna namna ya kulisishwa mikoba hii. Akaniambia huwa tunakusanyika ukoo mzima, tunafanya matambiko pale ya familia ya ukoo. Sasa nani alisishe mikoba ya ukoo? Mizimu yenyewe huwa inajichagulia. Inajichaguliaje? Kwamba kwanza inachinjwa, zinatolewa sadaka pale, watu tunakula nyama, kunywa damu, baadaye tutatengeneza duara. Yaani hata kama tuko 200 lazima iwe cycle duara. Bwana pesa sasa. Sema duara ni kama tulifanya ile ya Jumapili, lakini iwe cycle moja. Alafu anatokea msemaji wa familia. Unajua wako wakubwa wa ukoo, wanaheshimika sana hawa. Na kwenye kozi nyingine anaweza akachaguliwa hata na umbo dogo dogo. Anaweza nikaa kijana kama mimi, lakini ndio nikishachaguliwa watu wazima lazima waheshimu. Ni mtemi huyo wa ukoo, unaheshimika. Sasa wanasema ili apatikane, wanachokifanya mtu mmoja anakaa katikati hapa kwenye ile duara la watu hao kadhaa, anachinjwa kuku. Akishachinjwa kuku, si unajua kuku ukimchinja ni lazima kwanza yule kuku atachukua muda kukata roho, si ndio? Akichinjwa